Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Baraza la Mji Wete Online TV, karibu katika kipindi chako cha Baraza la Mji kwa siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, unaweza ukashangaa sana kwamba leo kamera ya Baraza la Mji iliweza kubakia ndani ya Baraza la Mji Wete. Usiwe mbali mpenzi wa Online TV kwa kuweza kuwaona wasaidizi wa wakurugenzi pamoja na watendaji wa Baraza la Mji jinsi watakavyozungumzia kuhusu utawala huu mpya kwa rais ambaye yuko madarakani kwa sasa. Mimi wako ni Sada Swale Kombo nikiwa na mpiga picha wangu Ali Sheha. Mtazamaji wa Online TV, tutakwenda kuwasikiliza watendaji wa Baraza la Mji Wete wana nini la kuzungumza kuhusiana na utawala huu wa rais mpya aliye madarakani kwa sasa. Tukianzia tu na tuwasikilize watendaji hawa wa Baraza la Mji wanasemaje kuhusu utawala huu mpya.
Kwa jina naitwa Ali Mwinyi Faki, ni afisa mapato Baraza la Mji Wete. Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kupata ushindi wa kishindo, na ni haki yake kupata ushindi wa kishindo kwa sababu katika kampeni zake alituahidi mengi, yakiwemo kwanza kuondoa ubaguzi. Hilo kalifanya na sisi ni mashahidi, kwa hiyo tunampongeza hilo kama mtendaji wa Baraza la Mji Wete. Pili, Dr. Mwinyi lengo lake kuu ni kukuza uchumi wa nchi yetu. Hivyo basi hatuna budi tumuunge mkono, tuache siasa zetu pembeni, tumuunge mkono kupiga naye kazi kwa hali na mali. Jingine Dr. Mwinyi kasema kwamba atajenga hospitali za kisasa ikiwemo Micheweni pamoja na Wete. Wakati tukiangalia Micheweni ilikuwa ni sehemu ambayo hata hospitali haina, barabara, lakini kiukweli sasa hivi tuna muono mkubwa sana kuhusiana na Dr. Mwinyi kwa sababu ana nia ya dhati kabisa ya kusaidia wananchi. Kwa hiyo ina maana ile anaosema kwamba yajayo yanafurahisha, ina maana kumbe tulionayo yanafurahisha.
Jina naitwa Rahma Isali, ni mfanyakazi wa Baraza la Mji Wete kutokea idara ya elimu. Kwa nafasi hii adhimu kumpongeza Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa ushindi mkubwa wa 78% aliopata, na pia nimpongeze kwa kuanza kuonyesha mashirikiano ya kuunganisha Wazanzibari wote.
Naitwa Rahma Mbaruk Musa, ni afisa wa miradi kitengo cha mipango. Kwanza nitoe pongezi zangu na shukrani zangu kwa Rais mteule, Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ndugu Mheshimiwa Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kupata nafasi hii nzuri adhimu. Kubwa kwangu mimi labda nimefurahi kutokana kwanza na speech yake ambayo ameitoa juzi katika Baraza la Wawakilishi. Hii ni kuonyesha wazi kwamba kuamsha mashikio, kuamsha hisia na msisimko wa wawakilishi wetu hususan wa Zanzibar, wawakilishi wetu wote kwamba wawe tayari kwa ajili ya utendaji. Sisi sasa hivi ni awamu ya 8 kwa ajili ya awamu ya utendaji na si awamu ya ulala mnono. Pia nilipongeza sana Mheshimiwa Rais kutokana na kauli yake aliyosema kwamba yajayo ni neema tupu na yajayo yanafurahisha. Ni kweli yajayo ni neema tupu na yajayo yanafurahisha, kwa sababu kwanza hii kauli kama ni mtu wa kutafakari kutajua maana yake ni kwamba zaidi ni kuwaunganisha Wazanzibari wote kuwa kitu kimoja. Mheshimiwa Rais hatoangalia rangi, kabila, dini. Maana yake kuwa wewe ni Mzanzibari, sote ni Wazanzibari, ni kitu kimoja. Pili, na pongezi zangu pia kwa Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ni kuonyesha wazi tayari kwamba yuko sambamba na vijana wa Kizanzibari, na tayari ameonyesha wazi kwamba kweli kuna vijana wana uwezo, kuna vijana kweli wakiwezesha wanaweza, na kuna vijana ambao tayari amewafichua ambao pengine walikuwa wanatafuta sababu kutaka kufichuliwa kutokana na uwezo wao, utendaji wao na maadili yao na uaminifu wao na maadili yao. Pongezi zangu na wasia wangu kwa mawakilishi ambao wamechaguliwa au teule wote waliochaguliwa ni kwamba waendane na kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais kwamba yajayo ni neema tupu na yajayo yanafurahisha.
Hatukuishia hapo mpenzi mtazamaji, kama Unavyoona au hali halisi ilivyo kwamba sehemu bila ya kiongozi haiwezi ikenda vizuri, na tukawasikiliza nao wakurugenzi wasaidizi katika Baraza la Mji Wete, nao wana nini ya kuzungumza kuhusiana na hili.
Kwa jina naitwa Omar Msheha, ni msaidizi mkurugenzi huduma za jamii Baraza la Mji-Wete. Kwanza awali ya yote napenda kumpongeza Rais kwa ushindi mkubwa wa kishindo katika uchaguzi mkuu ambao umepita tarehe 28. Na pili, napenda kuipongeza hotuba yake ambayo aliitoa katika Baraza la Wawakilishi, hotuba ambayo iligusia kila nyanja, hotuba ambayo ilimgusa kila mtu. Kwa upande wangu mimi nitazungumzia kipengele ambacho kilinigusa mimi katika idara yangu kwa kama ni msaidizi mkurugenzi huduma za jamii Baraza la Mji-Wete. Ni pale ambapo alisema kwamba anataka kuhakikisha kwamba miji yote ya Zanzibar inakuwa katika hali ya usafi. Kama ni jukumu langu, nitahakikisha kwamba namuunga mkono kwa 100 juu ya 100 kuhakikisha kwamba mji wa Wete ambao kama mimi ni msaidizi mkurugenzi na ushughulikia, nahakikisha kwamba unakuwa msafi na katika kiwango ambacho yeye ataridhika nacho.
Jina langu ni Amria Masud Saidi, msaidizi mkurugenzi masuala mtambuka Baraza la Mji Wete. Nina furaha kwanza kutokana na kuingia katika uchaguzi huu, alhamdulillah tukamaliza salama. Lakini la pili, natoa pongezi zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi aliyechaguliwa na wananchi kwa kura nyingi na akabahatika kupata ushindi wa kishindo, na alhamdulillah tunamtakia mafanikio katika utekelezaji wa kazi zake. Lakini la pili, tuna matumaini makubwa na kutokana na uongozi wake, licha ya mazungumzo ambayo tulikuwa yanaendelea au pengine na hotuba mbalimbali ambazo anazizungumza, lakini kutokana na hotuba zake na maelekezo yake tunajifunza mengi. Miongoni mwao ni kusema kwamba tunajipanga kwa ajili ya kazi. Lakini la pili, tunaamini tumepata kiongozi bora ambaye ataweza kulipeleka taifa letu katika sehemu ambayo anatakiwa kufika. Ni mategemeo yetu au ni matarajio yetu kwamba tutafika katika sehemu ambayo tunategemea ni maendeleo, yatakuwa ni maendeleo ya nchi yetu ili kufikia katika malengo ambayo tumekusudia.
Naitwa Makame Hamad Saidi, ni msaidizi mkurugenzi kilimo, mali asili na mazingira, Baraza la Mji Wete. Napenda nichukue fursa hii kutoa pongezi zangu kwa hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi aliyoitoa katika uzinduzi wa Baraza la 10 la Wawakilishi mnamo tarehe 11 Novemba mwaka 2020. Baada ya kuzungumza hayo na kutoa pongezi hizo, kwamba nieleze yale ambayo ameyagusa na ameahidi kuyafanyia kazi katika idara yetu hii ya kilimo, mali asili na mazingira. Miongoni mwa maeneo ambayo amesisitiza kuyafanyia kazi ni pamoja na uvuvi. Kwa kweli sekta ya uvuvi imekabiliwa na changamoto nyingi na ni sekta ambayo inaweza kwa kiasi kubwa kunyanyua kipato cha wavuvi na jamii kwa ujumla. Sasa changamoto ambazo zimeikabili sekta ya uvuvi ni pamoja na kwamba vifaa vya uvuvi pamoja na vyombo vinakuwa haviwezi kukidhi uvuvi bora ambao unaweza kusababisha kuongeza kipato cha wananchi. Sasa kwa vile Mheshimiwa Rais amepaona hapo na ameeleza moja kwa moja kwamba atahakikisha kwamba anasaidia katika kuwawezesha kupata mikopo kwa wavuvi, lakini vile vile atasaidia katika kuhakikisha kwamba vinapatikana vyombo ambavyo vitawawezesha wavuvi kwenda kuvua katika maeneo ya bahari ambayo kwa vyombo vya kawaida vinaweza vikawa shida kuwafikia katika maeneo hayo.
Jina langu ni Ramla Omar Saleh, ni msaidizi mkurugenzi elimu Baraza la Mji Wete.
Kwa upande wangu, suala la kupata rais mpya katika kipindi hichi cha uchaguzi nimelifurahia sana kwa sababu ni sehemu ya utekelezwaji wa demokrasia kwa wananchi wa Zanzibar. Na kwa kweli hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi imenigusa sana na nimefurahia kwa namna moja au nyingine. Na nimefurahi zaidi hasa pale alipozungumzia kuhusiana na kwamba atazingatia ustawi wa wananchi katika kufaidika na matunda ya mapinduzi kwa usawa bila ya ubaguzi wala upendeleo. Hili limenifurahisha sana kwa sababu suala la ubaguzi na upendeleo katika nchi yoyote linakuwa linaleta mashaka makubwa katika uongozi. Kwa hiyo rais ambaye analizingatia hili basi anakuwa ni rais ambaye ni makini sana, kwa sababu katika nchi kunakuwa na makundi tofauti tofauti, vyama tofauti tofauti, rangi na dini tofauti tofauti. Sasa kama haya rais atakuwa anapiga vita, hayapendelei na atazingatia vizuri, basi atakuwa ni rais makini sana. Kwa hivyo namchukulia rais huyu ni rais makini na wa aina yake.
Kwanza napenda nichukue fursa hii kumpongeza rais wetu wa awamu ya 8 Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kuchaguliwa na wananchi na kupata ushindi wa 76.2%, jambo ambalo ni la kihistoria tokea kuanzishwa kwa mfumo huu wa vyama vingi. Vile vile napenda nichukue fursa hii kwanza kuipongeza hotuba yake ambayo ameitoa katika ufunguzi wake wa baraza la mawaziri juu ya kuwatia moyo wananchi na kuambia kwamba malengo yake ni kustawisha nchi kwa kujenga uchumi wa kisasa ambayo kuweza kuzitumia rasilimali ambazo tulizonazo katika sekta tofauti pamoja na sekta ya mafuta na gesi. Vile vile kuongeza watalii na kukifanya kisiwa cha Pemba kuwa ni kituo cha uwekezaji. Hili napenda nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, ambayo pia tutaweza kwenda sambamba na wenzetu wa kisiwa cha pili kwa upande wa maendeleo. Vile vile ujenzi wa bandari pamoja na upanuzi wa uwekaji wa taa katika viwanja vya ndege. Vile vile Mheshimiwa Rais ameahidi kuongeza ufanisi wetu katika ukusanyaji wa kodi, na kwa kila mwananchi ambaye anastahiki kulipa kodi ataweza kulipa kwa kiwango ambacho kile ambacho anastahiki. Vile vile kuziba mianya ya upotevu wa fedha, jambo ambalo sisi kama ni watendaji wa halmashauri swala hili tumeanza kulifanyia kazi katika muda mrefu kwa kununua zile mashine ambapo mteja tu anapokuja kupewa huduma basi na risiti yake anakuwa anapatiwa pale pale. Vile vile suala la nidhamu kwa wafanyakazi, lazima kila mtumishi, yule mtumishi ambaye wa ngazi za chini anatakiwa awajibike kwa kutekeleza majukumu yake kikamilifu, na badala yake asisubiri kiongozi wa juu ama kiongozi wa taasisi kutoka uamuzi kutoka kwa serikali kuja kuambua kwamba wewe unatakiwa ufanye hichi ufanye hichi. Na amesema kwamba atakao wateua wote atawateua kwa vigezo maalum, ikiwemo suala zima la uwajibikaji, viwango vya elimu na kadhalika. Mimi nasema nipongeze sana hotuba hii. Mheshimiwa Rais amegusia mengi mengi sana, ni matarajio mengi sana ya wananchi ambayo ile kiu yao itaweza kumalizika.
Mpenzi mtazamaji wa Baraza la Mji Wete Online TV, kama mlivyoweza kuwaona, hao ni wasaidizi wa kurugenzi wa Baraza la Mji Wete, kama walivyoweza kuzungumzia hali halisi mzima ya rais mpya kwa sasa ambaye yuko madarakani, kama mlivyoweza kuona. Mpenzi mtazamaji, usikose kusubscribe katika channel yetu, kulike na kushare. Mimi wako ni Sada Saleh Kombo nikiwa na mpiga picha wangu Ali Sheha. Baraza la Mji Wete Online TV.